Huko nyuma kwa magari, funga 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 funga. Haya, ufukara, ukabila, mapendeleo, UDA, UDA, Kasongo, Ford Kenya, Wetangula, Mudavadi.
Wetangula na Musalia tukaketi, wakaambia William Ruto, Waluhya watakuunga mkono kuwe rais, lakini tunataka tuandikanie yale mambo utatufanyia ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kasongo akasema hakuna shida, hata hakuna haja kuandikania, mimi mnajua ni mtu nimeokoka. Akatoa Biblia, akaanza kusoma Biblia. Wetangula akasema bana, lazima tuandikani. Maandishi ikaandikwa. Hiyo mkataba iko hapa ya jamii ya Western Kenya, ile mlipangiwa na Kasongo na Wetangula, yote iko hapa hapa, iko hapa mambo yenu. Nisome haya sasa. Hii ni mkataba ilisainiwa tarehe 5 mwezi ya 4 mwaka wa 2022 kati ya William Ruto na Wetangula na Musalia. Kwa hii mkataba ikikubalika ya kwamba jamii ya Mulembe wataunga William Ruto mkono, na wakiunga yeye mkono wakipita, kuna yale ambayo ilikubalika na ikaandikwa hapa. Ya kwanza ni kwamba William Ruto akipita, Musalia Mudavadi atapewa kiti akuwe waziri mkuu. Ya pili, Kasongo akipita, Wetangula Masika atakuwa kinara wa bunge la kitaifa kama spika. Hiyo ni mambo ya Wetangula na Musalia, wakaangalia mambo yao kama watu binafsi, na hiyo ilitimizwa. Musalia akapatiwa kiti yake na bibi yake, Wetangula akapatiwa kiti yake na mabibi zake, si ndio? Si mnanielewa hapo? The Kenya Kwanza Alliance Administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting from 2022 to 2027. Ikakubalika mambo lazima ifanyike ndani ya miaka 5, na mambo hiyo ikaandikwa hapa ifuatavyo. Number 1, completion of all existing incomplete or stored bitumen road projects within the aforesaid counties as at 9th August 2022. Project zote ambaye zilikuwa zimekwama lazima zikamilike ndani ya miaka 5. Kunazo zimekamilika? Ni uongo si uongo? Haya, point number 2, to construct a cumulative 1,000 kilometers of new bitumen roads in Western Kenya, in Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga and Trans Nzoia. Wakakubaliana rami mpya kilomita 1,000 ndani ya miaka 5. Kunayo imejengwa? Establish, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead ya kuweka pesa ya kuweka mtambo mpya Mumias na Nzoia, Kasongo akapanga na Wahindi, akanunua Mumias na akanunua Nzoia. Number 4, establish manufacturing industries for fisheries, agro-processing, mining and other programs. Kuna factory imejengwa hata moja? Electrification of households in every home in Western Kenya. Mumewekewa stima? Provision of domestic water and water for irrigation in Western Kenya. Iko maji mumepata? Iko ya kukunywa na ya kulima? Sasa ukweli ni kwamba yale yote iliandikwa, ile imetimizwa Ni ya Musalia Mudavadi kama mtu binafsi. Ile imetimizwa ni ya Wetangula kama mtu. Mambo ya Waluhya yote Ruto aliandika hapa, hakuna hata moja amefanya. Hii agreement ilisainiwa na William Ruto, UDA, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Veronica Maina, Simon Gikuru na Christantus Wamalwa. Alafu shahidi wakili ni Soprano, na akaandika hapo akasema, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oath appointed under section 2 of the Oaths and Statutory Declaration, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and so witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date herein above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hamwezi ruka hii mkataba. Soprano mwenyewe alikuwa hapo akaweka kidole ya kwamba inatakana namna hiyo.
Safari hii mimi nilianza na marehemu Kibaki na ndugu yangu marehemu Kijana Wamalwa. Tulianza na mzee Moody Awori, tuna kina Saitoti na kina Raila. Mnajua mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila miaka 15. Si mnakumbuka hiyo? Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hata miaka 40, miaka 40. Ndiyo miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Miaka 40 kuonyesha uongozi bora. Maisha 40 ya kutetea haki za Wakenya. Mimi mahali wananchi wako nitakuweko. Wangapi watatuunga mkono tukae pamoja wananchi? Kwa hivyo nikisema harambee ni one term, sio? Harambee. Jamaa ende asiende. Wengine wanaamini ati hawezi kutolewa, atatoka. Wamemtumia mbio one term upande wa Malawi, upande wa Ushelisheli, imekuwa ni kawaida. Tunajua kuna nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari, tunajiandaa. Tutakuwa na 110 agents katika vituo 55,000, na ikifika saa 1 ama agent watapeperusha matokeo kutoka kila kituo directly to the presidential counting center. Hawa vijana wa Gen Z watafanya mahesabu na hakutakuwa mwenyeji anda kuibiwa. Kwa hivyo kabla saa 4 usiku Ruto atajua ni one term president. Kwa hivyo tunavyosema hivyo hatuongei kiholela, tuna mipango marudufu na wananchi wa Kenya msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo anakwenda Kakamega, anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Lakini mmeona viongozi wa Luhya hapa. Mimi kumbukeni hata spirit ya Masinde Muliro mahali amekuwa yeye mwenyewe. Masinde Muliro was the original real leader ya jamii ya Mulembe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hao wengine wanasalimu amri. Ndugu yangu Weta akasalimu amri, Mudavadi Madividi anasema nasa hawa, nasa hawa. Yeye alikuwa kwanza kunaswa. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi mpaka sasa. Hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu?
Hakuna kugawa kura, tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja ni sasa. But this time round ni kwamba mahali tunaweka kura yetu lazima tutajua tunapata nini hapo. Tumechoka kupiga kura ambayo haitusaidii. Wakati wa Mluhya kuwa mjinga imekwisha. Tumeelewana watu wetu? Imekwisha, haijakwisha? Na sisi tutakuja na nyumba yetu. Tumeelewana?
Sifuna amefukuzwa ODM maana sio kwake. Tumeelewana? Riggy G alifukuzwa kwa UDA maana haikuwa nyumba yake. Alikuwa amepewa deputy president na bado akafukuzwa. Sisi hatutakuwa wajinga kwenda kwa uchaguzi wa 2027 bila nyumba yetu. Tumeelewana? Na mwenye anaenda kupeperusha bendera ya urais wa taifa la Kenya, tutakaa chini tuongee na tuelewane. Ama namna gani? Sisi sio wajinga eti Ruto asimame peke yake na sisi tuweke candidates wangapi pande atatushinda. Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto ana kwa ana. Watu wangu, mimi mmekuwa mnasikia mimi nikitetea mambo ya Mluya kabisa. Saa hizi wametuwekea njama ati wanasema kwamba Waluya wako na milango 18, hata lugha hawaelewani, ati watakuja kutuweka katikati. Ukisikia kina Oparanya umepelekwa pande hii, Mudavadi anapelekwa pande ile nyingine, Wetangula anaenda mahali pengine. Je, ati wagawe kura ya Mluya? Nyinyi mtakubali kweli? Mtakubali kugawanyika? Watu wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Lakini kwa sasa kama kuna jamii imeleta aibu kwa taifa la Kenya vile tunaongea saa hii, ni jamii ya Mluya. Kwa sababu wakati watu wote wanasema one term, wabunge wetu wote isipokuwa watatu peke yake wa out of 38, wengine wote wako kwa Kasongo. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waenda nyumbani kwa mwosho mmoja. Wangapi wako tayari? Waone kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.
Jamaa nasikia hakulala, amemeza Brufen usiku mzima. Sasa ako hapa kwetu, amechukua Waluya 50 kutoka kwa kila ward hapa Kakamega, kule Vihiga, Busia, Bungoma hadi Trans Nzoia. Tukiwa hapa na hii team, yeye amekaa hapa Masinde Muliro University. Ako ananunua Waluya, anachukua vitambulisho yao ati wampe 2 terms. Sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto ati ameanza kusema ati sasa anataka awachie ati sijui Weta ama Musalia 2032. Hiyo mnakubali kweli? Ati hata anaweza mfanya ati deputy president. Sisi tuambia Ruto, hata ulete hiyo deputy presidency, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya nyota hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya jua hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya mwezi hapa, wewe bado ni one. Nataka asikie kabla atoke Kakamega hii ya kwamba Kakamega, Western, nyumba ya Mulembe, nyumba zote 18 tumeamua Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Hajasikia bana, ujue yako na Faruk hapa. Nataka mpige tena asikie haram. Wamama peke yenu na watoto harambee. Wazee na vijana harambee.
Watu wameeneza the narrative kwamba ati Luhyas we are not united. Ningependa kusema hapa leo kwamba Waluhya hawako united ati kwa sababu viongozi wamekaa kando kando. Ningependa kuambia viongozi wa Luhya ndio wako divided, lakini raia wa Luhya wako united kabisa kama kitu kimoja. Ningependa pia kusema kwamba ukiangalia historia ya mtu Mluhya, in 2002 wakati Kibaki alikuwa anasimama kura, Waluhya walipigia Kibaki 88%. That was a sign of unity. In 2007 wakati Raila alisimama, Raila alipigiwa na Waluhya 82% ya Waluhya walimpigia kura kwa debe moja. In 2013 wakati Raila alisimama, hata Musalia alikuwa amesimama, lakini bado Waluhya waliachana na Musalia wakapigia Raila 75% of the votes. In 2017 wakati ya NASA, Waluhya hawa walipigia Raila 76.5% in 2022, wakati hata kama Cleo alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Musalia alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Weta alikuwa kwa hiyo upande wa mkora, bado Waluhya walipigia Raila 70.2%. So we are the most united community in Kenya. So mimi ningependa kuambia wale watu ambao wanaeneza hiyo narrative kwamba mwaka wa 2027 jamii ya Waluhya imejitokeza, tunaenda kushikana kabisa, tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluhya tunaenda kupiga 80.5% William Ruto aende nyumbani. Huyu jamaa amekuja hapa leo kule Masinde Muliro anasema ati amezindua viwanda za miwa. Ningependa kuambia William Ruto kwamba hapa Mumias, mnajua vile Mumias ikifanya kazi, vile ile joto tulikuwa tunasikia hapa. Hapa Nzoia ameenda amepeana kwa Muhindi. Amekuja hapa amepeana kampuni kwa Muhindi. Lakini hiyo kampuni sio ya Muhindi peke yake. Hiyo kampuni hata yeye ako na shares ndani. Na haja yake sio sukari. Haja yake ni eka 24,000 ya Mumias Nuclear na eka 42,000 ya Nzoia Sugar. Tungependa kuambia William Ruto shamba zetu mpaka ataregesha. Mheshimiwa Kalonzo, ukikuwa rais, Mheshimiwa Riggy G, ukikuwa rais, kazi ya kwanza ni kunyakua mashamba William Ruto amechukua Western Region, uturegeshe kwanza irudi kwa wananchi.